Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu pia tuweze kutazama magazeti ya leo ikiwa ni Februari tarehe 19, 2022, ikiwa ni Jumamosi kabisa nzuri kabisa ambayo ni ya kupendeza, na ukaribisha tuweze kutazama magazeti ya na habari kubwa leo katika magazeti. Ningependa tuweze kuanza na gazeti la Wamachinga ambalo linasema bunge laidhinisha nyongeza trilioni 1.3 bajeti ya 2021 2022. Waziri mkuu ataka kuchunguza matumizi ya fedha za miradi. Na kabla ya yote sija kujuza, basi ningependa nikufahamishe kuwa magazeti ya michezo hayatakuwa kwenye hii video, ila magazeti ya michezo angalia kwenye maelezo ya hii video utaona linki ambazo zitakupeleka kwenye magazeti ya michezo. Tuendelee na gazeti la Nipashe ambapo nasema mashahidi 28 kujenga utetezi kesi ya Mbowe na bunge la ingilia kati deni kubwa la ATCL. Mawakili waitetea hukumu ya Sabaya. Na gazeti la Uhuru linasema wanafunzi wavunja ukimya matumizi ya dawa ya P2 vyuoni. Gazeti lingine gazeti Jamvi la Habari ambapo nasema Mbowe wenzake mambo bado na bunge la ridhia nyongeza za trilioni 1.3 bajeti ya 2021 2022. Gazeti lingine gazeti la Mwananchi ambapo nasema Freeman Mbowe bado sana, hali tete upatikanaji wa damu salama nchini, na Hausgeli alivyotolewa figo kiutata Uarabuni. Hizo ni habari za magazeti. Tumalizie na gazeti la Raia Mwema ambao nasema kesi ya Mbowe vilio vya tawala na wafanyabiashara wa Ufaransa kuja Tanzania, Meya Arabata kwenye hafla ya mashoga, na Royal Tour ya paisha mapato ya utalii 2021. Hao ni magazeti ya leo. Basi nasema sina la ziada. Nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi. Magazeti ya michezo angalia kwenye linki ya maelezo utayakuta. Jina langu ni Jepson Paul, nasema asante. Usisahau kusubscribe.